Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wafuatiliaji wa group letu la WhatsApp pamoja na channel yetu ya YouTube. Leo tumekutana hapa katika ofisi zetu zilizoko Nyegezi, Mwanza, Nyegezi Kona. Tupo na bwana mkubwa hapa anaitwa Kapilima Wizard au mfalme wa mitishamba, King of Tree.
Wa miti, King of Tree Tanzania.
Nafikiri wote mnamfahamu. Amekuja hapa kwangu mimi Dr. Magumba na nimemuomba kwamba asiondoke hivi hivi, awaachie faida wafuatiliaji wetu. Karibu bwana.
Asante sana. Kama alivyokutambulisheni ndugu yangu hapa, unajua sisi kazi yetu kuwasaidia binadamu wenzetu kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Kama mnavyofahamu, mimi Mungu kanijalia sana kuijua miti, na ndio maana nikaamua kujiita King of Tree, mfalme wa miti. Ndugu yangu hapa kuna mengi naye amejaliwa. Leo tumebadilishana mawazo hapa, tukaona tutoe somo. Leo ningependa kuzungumzia tatizo la kuvimba miguu, miguu kuuma, miguu kuwaka moto, kwa wale wote ambao mnasumbuliwa. Sasa kuna miti mitatu tu ambayo inaweza kusaidia, lakini miti hii inapatikana sana nyanda za Mwanza, Shinyanga na Kahama, na ina majina yake ya Kisukuma. Mti wa kwanza unaitwa ng'ota barasi. Huu mti unatibu chango, lakini kama utauchanganya na ilogoja na ukachanganya na imarandago, hii ukawa unakunywa asubuhi na jioni, halafu ingine ukawa unaroweka kwenye maji, unakuja kuweka miguu yako katika beseni kwa muda wa wiki moja, miguu yako itakuwa safi kabisa na utapona kabisa. Nimeona niwape zawadi hii kwa kupitia baraka ya Dr. Magumba hapa. Basi Mwenyezi Mungu hawabariki sana. Kwanza nampenda sana kijana ambaye anafanya kazi kwa kujitolea, kijana ambaye hana ubabaishaji. Hakika mpaka unaona mimi nimefika katika ofisi yake, basi kweli nimeheshimu aswa. Mwanza hapa kuna waganga wengi sana ambao wako mitandaoni pia, lakini nimekuja kwake kwa sababu anafanya kazi kutokana na vile Allah alivyoweza kumjalia.
Asante sana.
Basi wale wote ambao mnafuatilia YouTube yake, ninaomba muendelee kusubscribe, mlahiki, kukomenti na kushare na mumwamini kwa kazi zake ambazo anazozifanya. Mungu awabariki sana.
Asante sana.